Unajua unachokifanya ni sawasawa na mbuzi kumng'ata mchungaji wake. Yaani mimi nimemleta mgonjwa wangu hapa ili atibiwe na sasa hivi namtaka mgonjwa wangu. Wewe unaanza kuniletea kiburi kunizuia mimi nisiondoke na mgonjwa wangu. Nitaondoka naye.
Kuna dokta mmoja ametoka nje, ni specialist wa magonjwa ya uzazi.
Rebeka mimba anapata, anaenda hospitali anazitoa, si chini ya 5. Mimi habari zake ninazo. Si chini ya 5 kashaenda hospitali katoa mimba.
Rebeka anatoa mimba?
Anatoa.
Hivi unafikiri mimi na baba yako tungeishi kama wewe na Daniel? Daniel ungempata wapi? Nahitaji wajukuu mwanangu. Nyumba imepooza, yani imepooza. Nyumba inahitaji kelele, yani kuwe na kelele. Eh? Niitwe huku bibi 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 bibi. Ni muda mrefu sana umepita.
Najaribu mama, na sitakuangusha.
Sio unajaribu. Eh? Yaani ufanye iwezekanavyo mimi nipate mjukuu. Sio hakuna habari ya kujaribu. Hakuna majaribio. Wakati unaingia kwenye ndoa haukusema naenda kujaribu ndoa. Eh? Uliingia kwenye ndoa ili mambo yawe mazuri. Hakuna swala la kujaribu. Yaani hapa ninachohitaji mimi ni mjukuu. Na si mjukuu, wajukuu. Sawa? Tumeelewana?
Mama, na yenu umenisimamisha mpaka migoti na nyuma pale. Sio kwa muda wote.
Nilikuwa nampa habari yake. Nimempa haswa vidonge vyake.
Kweli uso umeenda kule umemunya maneno umemwogopa?
Wewe si unanijua vizuri. Mimi wa kumwogopa yule?
Hai.
Unanijua vizuri.
Hai.
Nimempakia. Mpaka nafsi yangu imetuama.
Hasa na wewe kwa nini ulinizuia nije?
Ngoja nikwambie. Unajua tungeenda wote wawili, ingeonekana kwamba tumepanga. Ndio maana nikakuzuia kwa sababu mimi mwenyewe namudu yule.
Maana yule mimi na yani mimi ningekuwepo yule. Hey, angejuta.
Na ndio maana nilikuzuia. Nakwambia nimempasha. Nimempakia. Sijui hata kwa mwanangu leo ataenda kusemaje. Lakini roho yangu burudani. Mwanamke gani? Mwanamke gani mwaka wangapi huo? Nyumba ukienda imepooza. Kuto kujizungusha tu mle ndani limenenepeana kama linguruwe.
Sawa. Yaani kama umempasha bora na yao yamemuingia kichwani, akilini. Asipoyatendea kazi, mimi ndo nitamwashia moto mpya.
Ya leo mama yamemuingia. Ya leo?
Hey.
Habari anayo.
Sasa utakuwa umenifurahisha na mimi. Au hujaniangusha.
Kutoka kumfilisi mwanangu tu kila siku kubadilisha magari, tu kubadilisha nini, vipodozi, manguo. Ha, kwani aliolewa ili aje anibadilishie nguo?
Mle ndani.
Aliolewa ili aje aniletee wajukuu.
Mle ndani sasa unamkuta yeye. Tikiti. Nyumba inatetemeka, inataka kupasuka kwa sababu yake.
Nakwambia na nilipokuwa simpendi, yani nilipokuwa simpendi leo ndo nimempatia nafasi. Nakwambia yani ataenda kuitafuta mimba kwa udi na uvumba.
Nakuamini.
Yani sijamchelewesha. Yule nakupa mwaka huu utapata majibu.
Mmoja.
Yani kama hajaniletea mjukuu mimi. Nizo mamako.
Safi sana.
Ala.
Kwa leo kinaniuma. Sio sauti yangu mpaka inatoka kwa shida.
Na ulienda hospitali?
Nimetoka pale hospitali wamenipa dawa.
Babe, Daddy, vipi mume wangu? Salama tu za kwako. No, nilienda kuonana na mama. Si nilikwambia ameniita. Nashindwa kuvumilia hii hali mume wangu. Mume wangu, mimi familia yako itaendelea kuniona hivi mpaka lini? Mama yako ananiambia kwamba mimi inawezekana nikawa natoa mimba makusudi kwa sababu nataka kuendelea kuwa msichana. Kweli kweli, mume wangu, nahangaika, silali kweli, nasali, nafanya kila kitu, nimepitia hospitali ngapi? Kwa nini hakuna mtu ambaye anaweza akafeel uchungu wangu? Kwa nini? Hapana, inaumiza, inaniuma. Ndio, mama ndo kaongea yote. Mama ameongea na anataka mjukuu, na sio mjukuu, anataka wajukuu. Nitawatoa wapi? Nitawatoa wapi, Daniel? Nitawatoa wapi? Kwani kudra zangu mimi ni kudra zangu mimi. Kwa nini mama hanielewi? Kwa nini mama ananifanyia hivi? Sina mama, nilitegemea kwamba yeye ndo atasimama kama mama yangu. Kwa nini mama ananifanyia hivi? Daniel, naumia. Daniel, it hurts. Why? Why is all this just happening to me? Kwa nini? Kwa nini? Hanielewi, nimeshindwa hata kuongea, nimebaki tu namwangalia, namtizama, sina cha kuongea, sina cha kujitetea. Mama haniamini. Imagine anafikiria vitu vingapi kama anaweza kaniambia kwamba anasikia tetesi mimi natoa mimba kwa sababu tu eti nataka niendelee kuwa young. Kweli? Is that even fair? Niko makumbusho. No, sitaki kuonana na mtu, nataka kuwa peke yangu. Siko sawa, Daniel. I just wanna be myself. No, siwezi kuonana na wewe, siwezi. Sijui naenda wapi, sijui. Nitajua baadaye. No, it's not fair. Daniel, it's not fair. It hurts, okay? It hurts. Inauma. Why asiniamini? Why? Mi kwani sitaki mtoto? Why? I don't know. Sijui. Nishasema siwezi kuonana na wewe, niache. Just nataka tu kukuambia, kujuza mama alikuwa anachonifikiria. Nitarudi nyumbani nikiwa ready. For now, just siwezi kwenda ofisini, siwezi. Najijua kichwa changu siko okay tena. Nitakuona baadaye, please. I just need space right now. Oh my God, why? Why, Lord? Mama, kwa nini uliondoka? Lord, why? Why is everything on me? Why? Oh God.
Bibi, kiukweli mimi na tatizo na ndio maana nikaomba kuongea na wewe nikushirikishe. Tangu nirudiane na Daniel, bibi, sijaweza kupata mtoto, na si kwamba sishiki ujauzito, hapana, nashika, lakini mimba hazikai, haiwezi kufikisha wiki 10.
Sikiza Rebeca, usilie. Unasikia Rebeca? Usilie ili tuyajenge mambo vizuri.
Bibi, inaniumiza.
Sawa, najua inakuumiza, lakini weka tumaini kwanza kwa Mungu. Unanielewa? Kuhusu swala hilo madaktari wanasemaje?
Madaktari wao wanasema kuna sababu nyingi tofauti tofauti. Kuna fibroids, kuna cyst, kuna vilema vya kuzaliwa navyo, kwamba mji unakuwa mdogo huwezi kukuza mimba. Yaani kuna vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo bado anafanyia uchunguzi, lakini nimezunguka bibi nazunguka sana.
Nyamaza, unajua unapolia inakuwa unapoteza tumaini kwa Mungu. Unasikia Rebeca? Ina maana uwezo wa madaktari wamekuambia kwamba umeishia hapo,
Na hawajanipa jibu sahihi.
hawajakupa jibu sahihi, unajua. Lakini bado ujue kwamba kwa Mungu wao madaktari ni wanadamu. Unasikia? Usilie kabisa. Lakini bado tunalo tumaini kubwa kwa Mungu asiyeshindwa na kitu chochote. Unanielewa Rebeca? Unanielewa? Naomba sana usilie ili tuongee vizuri.
Unafanya nini hapa? Nakuuliza unafanya nini hapa?
Mama, si nimepita tu mara moja.
Hivi ngoja nikuulize wewe mtoto, kwa nini unisikii? Nimekukanya mara kwa kila siku naongea na wewe kuhusu hizi habari za baa. Eh? Kwa nini unielewi?
Kwani mimi mama, lakini nimefanya nini? Si nimepita tu hapo.
Nimekwambia kwamba kwa nini unielewe, unaniambia umepitia kufanya nini? Eh? Umepitia kufanya nini?
Nimepita tu hapa mimi nikaona kuna
Hebu haraka. Nyosha njia.
Sasa mama, jamani, mambo gani lakini usiache mimi nimalizie basi.
Nimekwambia nyosha nyumbani.
Ah, jamani, mambo gani tunafuatana ni baya, yani tunapigana, mimi sio poa lakini yani.
Unataka kufanya nini rudisha?
Sasa jamani,
Hakuna, nimekwambia
mama, mimi nimetoa hela hapo juu eh. Mimi nimetoa hela bwana, acha basi hata niondoke na hiyo.
hapa uondoke na kitu chochote, nimekwambia nenda nyumbani.
Mambo gani haya mama, lakini tunazalishana sio poa yani. Basi mimi hata niachie basi mimi.
Hakuna, nimesha.
Mwanadamu kama mwanadamu anaweza akaona amefikia mwisho wa kufanya kazi yake, lakini vile vile hata yule mwanadamu ufanisi wake unategemea uwezo wa Mwenyezi Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Unanielewa? Kwanza angalia umri wako Rebeca. Wewe bado ni binti mdogo sana. Hili ni jambo kubwa sana, lazima ufikirie. Kuna watu wengi waliopita kwenye majaribu kama hayo. Mtu anakuja kupata mtoto ana miaka 60. Mtu anakuja kupata mtoto ana miaka hata 65. Unaona? Kwa hiyo kwa Mungu hakuna jambo lolote asiloliweza. Madaktari endelea nao, na vile vile hatuachi kumuomba Mungu. Unanielewa?
Lakini bibi, sasa kwa nini zinatoka? Kwa nini zinatoka?
Sasa si umesikia kwamba madaktari wamekuambia hivyo?
Bibi, nimezunguka zaidi ya hospitali 8 mpaka leo. Kwa nini?
Rebeca,
Naogopa.
Usiogope, Mungu yupo. Unapoogopa we mwanadamu, basi weka tumaini lako kwa Mungu asiyeshindwa na kitu. Unasikia Rebeka? Mambo mengine Mungu anayaruhusu ili tumtafute yeye. Mungu asiyeshindwa na kitu chochote, Rebeka. Unanisikia? Yaani Mungu ana njia nyingi sana za kumrudisha mwanadamu kwenye mpango wake. Mungu hashindwi na jambo lolote. Kuna manabii wengi, unasikia? Kuna nabii Sara kipindi hicho alipata mtoto miaka 90, ni bibi kizee kabisa. Wewe unaamini katika utaalamu wa elimu wa sasa hivi, wewe unaamini kwamba mtu wa miaka 90 anaweza akapata mtoto? Wewe utalingana umri na Sara mke wa Ibrahimu? Usilie, usilie Rebeka, unasikia? Usilie, usije ukapata matatizo mengine. Mimi naamini kwamba wewe utapata mtoto, unasikia? Na wewe utaitwa mama, sawa? Usilie mjukuu wangu, usilie Rebeka. Sasa unataka mimi? Usilie, unasikia Rebeka? Usilie, mtoto utampata. Endelea na madaktari na tutaendelea kumwomba Mungu, atakupa mtoto, sawa? Hapana, hapana, hapana. Rebeka, umepita kwenye mambo chungu mzima, itakuwa ile.
Kwa nini kila siku mitihani mimi tu bibi? Kwa nini kwangu mimi mitihani haiishi? Kwa nini?
Mungu anakutafuta kwa njia mbalimbali. Wala usilie mwanangu, usilie kabisa, usilie.
Dokta, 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 mbona umekasirika unaondoka? Tatizo ni nini?
What else, doctor?
Dokta, tulishaongea kabisa kwenye simu na unajua kabisa maadili ya kazi yetu. Dokta, unataka kwenda wapi?
Naona unakuwa msahaulifu sana Dr. Kapona. Wakati nakusaidia mimi nilikuwa sielewi kuwa kuna maadili ya kazi, si ndio?
Tafadhali naomba usiondoke. Chukua. Act professional.
Thank you. Thank you, doctor.
Thank you. Nesi, kuna wagonjwa wote? Abu ndo nani? Nifuate.
Dad, I'm sorry nimekuita nimekusumbua, lakini I just wanted to talk to you about kitu kidogo sana. Apparently sio talking, it's a questioning matter, kwa sababu nimeingiwa na maswali na ningependa kusikia kutoka kwako kabla sijajudge chochote. Daddy, una mgonjwa hospitali?
Yes.
Ni mpwa wako kivipi? Nimeenda hospitali and nikapewa taarifa za kwamba mpwa wa baba yangu yupo pale, mtu ambaye mi simfahamu. Ni nani baba? And why huniambii? Na ni mpwa gani ambaye mi simfahamu ambaye anaumwa na yupo hospitali?
Kiukweli yule ni kijana wangu kwenye biashara zangu, lakini kama unavyofahamu hospitali zetu hizi siku hizi, kama watu hawamfahamu mtu ambaye anafika pale kama mgonjwa, kidogo kunakuwa na matatizo. Kwa hiyo nikasema huyu ni mpwa wangu, lengo tu apate huduma nzuri pale.
Anyway, baba, why right now usipumzike? Let things be. Unaweza ukakaa nyumbani ukatafuta vijana wakawa wanakufanyia kazi zako, ukawa una check up, round up checkups, only that.
I'm there, I'm standing for the company. Nini kingine ambacho kinakufrustrate? I don't think if that's appropriate kwako kwa sasa hivi. And most especially Dad. Fine, unataka sijui kufanya nini, kufanya nini. You can all do it nyumbani.
Rebecca, natamani sana kufanya hivyo, lakini kama unavyofahamu baba yako, maisha yangu yamekuwa ni maisha ya kuhangaika na kutafuta huku na huku. Sikuzoea kukaa chini na kutulia, hapana, sijazoea. Pia madaktari huwa wananishauri kwamba kukaa sehemu moja tu hivi ndio mwanzo hasa kukaribisha maradhi. Sasa nisingependa nianze kuugua mapema.
I don't think kama hayo unayoongea na unayoyafanya au vinavyoendelea vinaingiliana. Okay, fine. Unataka kuwa physically fit. There is gym nyumbani. You can still do gym and be home. And fine, ukawa una business too, lakini vijana wapo nje wanafanya. But you uko relaxed. Unaangalia tu round up checkups. That's all. Hebu jiangalie sasa hivi. Sasa hivi you are there, unaingia gharama za kudanganya kwamba huyu ni mpwa wangu hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini haya hayakuwa majukumu yako. Hizo hazikuwa kazi zako kwa sasa hivi. But it's okay. The only thing I needed was kujua ukweli. So asante kwa kuwa honest and I'm sorry kwa sababu I questioned you, I judged you. For that I'm really sorry, Papa.
Don't worry. Yaani kwangu muda na wakati wowote una jambo lolote linakusumbua kichwa chako, unakuja tu, ni baba yako mimi.
Thank you, Papa.
Hebu niambie, vipi maisha yanaendaje?
Tupo tunahangaika.
Na kazi?
Ai, hiyo ndo siongee. Nina project mpya inaniendesha. Ah, inaniendesha. Yaani kichwa kinawaka moto. Hapo kwenyewe nataka niwahi hii lunch, maana lunch yenyewe ndo hiyo inakata. Niwahi nirudi ofisini kwa sababu na kikao cha mwisho na board. Then after that I think nitakuwa free nipumzike kidogo kwa sababu kuna watu napaswa ni communicate nao usiku online wa nje. Kwa hiyo
Kafanya kazi, maisha ni kazi.
that's what you said, lakini sio kwa umri wako tena. Wewe sasa hivi unastaafu, unapaswa kuwa nyumbani umepumzika. That is very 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 true. Kwa hiyo unapaswa unisikilize kama binti yako
Wazo lako nimelipokea,
na ulifanyie kazi, usilipokee tu.
au sio hofu?
Anyway, au umekula?
Nitaenda kupata lunch sehemu.
Na unipigie picha, unipigie picha unitumie. You are good at that. Lying to me? Ha. Nasubiri picha. Unakula. Yaani sasa sijui nitapiga video call. Sasa alafu ole. Daddy.
Don't worry my daughter.
It's okay, Papa. Love you.
Thank you.
Take care. Drive safe. Huh?
Thank you.
No.
Nesi!
Kuna nini? Nini? Kuna nini?
Sasa utakuwa wapi?
Sisi tumekuta mwili wodini, tunakuuliza ambayo ndio umerudisha.
Wodini?
Ndio.
Sihitaji chai kwa sasa.
Hivi ni kwa nini umechelewa sana kwenye chumba cha mteja?
Mteja alikuwa na mazungumzo marefu sana.
Kwani wakati unampokea hujafanyia uchunguzi kidogo?
Yeye alikuja kama watu wengine ambao wana apply kazi.
Mbona Doris ananipigia? I don't know, but she's not sounding okay. Hayuko poa, something is wrong.
Naomba nisaidie tafadhali.
Na kiukweli uko kwenye matatizo. Unasubiriwa.
Mungu wangu.